بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Sambamba na hilo, ningependa kuihusia nafsi yangu kadhalika na nyinyi, awalan katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, thani juu ya kufanya murajaa na mutalaa katika haya masaili ya kifiqhi kupitia kitabu hiki, kutokana na yale ambayo tunaelezea, na haya yanakuja kwa sababu ya asili ya jamii tulionayo, si yenye kufahamu mengi ya masaili ya kifiqhi kwa tafsiri yake. Sasa wale awamu wao hawana ulazima wa kujua tafsiri ya fiqh, wao wanajua hukumu zilizokuja jumla juu ya ujubu wa sala, kwamba asimame katika sala, rukuu, asujudu, basi. Lakini sisi tulabu ilmi insha Allah ndio ambao tuna wajibu wa kufahamu masail kwa tafsiri yake, kusudi wakirejea kwetu wale wasiofahamu tuwafahamishe. Katika hilo huwa na muomba Allah sana anipe taufiki katika kuweza kuyafafanua masala kwa mujibu wa mustawa tulionao, nisivuke mpaka wala nisibakie nyuma, ili nikikukabidhi wewe kile ambacho nimekiandaa iwe msaada kwako kwenda kuisaidia jamii yako. Kwa hiyo itakuwa ni kazi isiyo na mshahara ikiwa hupitii, kwa maana akija mtu sasa akakuuliza kuhusu masala fulani kisha wewe huyaelewi, aliyakuwa tayari ulikwisha kusomeshwa, tena ukawatafuta yule wa kumuuliza, kuna hiki hiki, si tayari tusome hicho. Kuna nasihi nafsi yangu kadhalika na nafsi zenu juu ya kuyapitia haya masala katika utaratibu wake. Qala المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما يوجب الغسل وصفته. باب ما يوجب الغسل وصفته، إما iwe wasifatahu au wasifatihi, iwe nayo ni mudhafun ilayhi katika mlango. Kitia kasra itakuwa ni mudhafun ilayhi. Babu sifati alghusli, na tukitia fatha itakuwa lilmujawara. Mlango uliokuja kubainisha ma yale ambayo yujibu, yanayowajibisha alghusla, kuoga. Mlango uliokuja kubainisha yale yanayowajibisha kuoga, kwa maana kuna kuoga kulikokuwa kwa wajibu na kuna kuoga kulikokuwa kwa mustahabu na kuna kuoga kulikokuwa mubaha. Kuoga kwa wajibu, ma yujibu alghusla, kwa maana asipokoga huyo ambaye amelipata moja ya tutakayoyataja hapa, athima, Atapata madhambi kwa kuacha kuoga kwake. Na mustahabu, atakayekoga atapata thawabu. Kwa nini? Kaoga katika istihbabat. Na mubaha ni kuoga ambapo mtu akioga hapati thawabu wala hapati madhambi. Sawa? Kwa kuna kuoga kwa hukumu tatu, imma wajib au mustahabu au mubah. Kwa katika nukta hii tutazungumzia yale yanayowajibisha. Likimsibu mtu moja ya haya yafuatayo, itakuwa ni wajibu kwake yeye kuoga. Wa sifatihi ni babu sifati alghusli, mlango uliokuja kubainisha namna ya kuoga, namna ya kukoga, vipi yatakikana mtu akoge. Awalan, taarifu alghusl, nini maana ya alghuslu? Alghuslu lughatan ifadatu alma'i ala ash-shay'i, ifadatu alma'i ala ash-shay'i ni kumimina, kumwagia maji juu ya kitu. Hii ndio inaitwa al-ghusl, kuosha au kuoga au kuosha, kwa sababu al-ghusl ni kuoga asli, na ikiingia fatha ikiwa al-ghaslu kuosha kitu, al-ghaslu kuosha kitu fulani. Ghasala Muhammadu thiyaba ghasla, ameosha Muhammad kitu fulani. Ghasla ni masdar, na ghain tukiitia kasra sasa ikiwa alghislu, alghislu itakuwa ni ashay'ul mukhalatu fil ma, ni kitu kilichochanganywa katika maji kinaitwa alghislu. Mfano, tunapoosha mayit tukaingiza ndani ya maji karafu maiti au majani ya mkunazi, yale yakichanganywa tunasema alghislu. Au tunataka kuosha labda vyombo, maji tukayachanganya na sabuni, tunasema alghislu. Alghuslu walghaslu walghislu. Na wapo baadhi ya wanawachuoni walionelea kwamba hakuna tofauti ya matamshi haya, hutumika hili upande huu, hutumika hili upande huu, yote ni sawa. Alhasil, alghuslu lughatan ifadhatu alma, ni kumimina, kumwagia maji ala shay'i, juu ya kitu. Hayo ameyataja au taarifu hiyo ya kilugha ameitaja al-Imam al-Munawi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake At-Tawfiq au At-Tawqif ala Muhimmat at-Ta'arif. Na shar'a, kisheria, ma maana al-ghusli shar'a, na nini maana ya ghusl kisheria? Kiambiwa kisheria kuna istilah na kuna shar'a. Taratan tunasema istilah. Istilah maana yake mattafaqa ahlul fanni au ahlul balad, hii ni istilah. Na ukisema shar'a maana yake vile ilivyokuja kwenye Qur'ani au katika Sunna. Kia neno al-ghuslu kwenye Qur'ani, al-ghuslu katika Sunna inakusudiwa nini? Kwa inawezekana istilahi ikawa na maana yao, lakini shar'a pia ikawa na maana yake, sababu shar'a inakusanya dini yote na istilahi inakuwa ni fani maalum. Al-ghuslu shar'a Huwa ta'mimu albadan, ni kueneza kiwiliwili, kukieneza kiwiliwili, bilmai, maji. Ta'mimu albadani bilmai ni kukieneza kiwiliwili maji, biniyatin mu'tabaratin, kwa nia yenye kuzingatiwa. Alghuslu shar'a ta'mimu albadani bilma'i, ni kukienezea kiwiliwili maji, biniyatin mu'tabaratin, kwa nia yenye kuzingatiwa. Kwa maana kila mmoja katika haya ambayo tutayataja ataoga kwa nia yake. Kwa kinachozingatiwa ni ile nia aliyoitia yule anayeoga. Ta'mimu albadani bilma'i biniyatin mu'tabaratin. Pia hii ametaja al-Imam al-Munawi katika at-Tawqifu ala muhimmati al-Ma'arif. Kadhalika al-Imam Ibn Hajar katika Fathul Bari pia ameitaja taarifu hii. Thumma qala rahimahullah ta'ala, wayajibu al-ghuslu, na inawajibika kukoga, inawajibika kuoga mina min asli yake imeingia fatha kwa sababu ya tiqa'u sakinain ya neno lilofuatia mbele, minal janabati, inawajibika kuoga kutokana na aljanaba. Aljanaba mimma tujibu alghusla, janaba ni katika yale yawajibishayo kuoga. Atakayepatwa na janaba lazima sheria inamtaka aoge. Aljanaba nini? Janaba, aljanabatu lughatan, janaba katika lugha ya Kiarabu albu'du, albu'du umbali, ndo aljanaba, albu'du umbali, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fabasarat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Dada wa Musa alimuona na akamchunga kumwangalia kutoka umbali, an junubin, kutoka kwa umbali, wa hum la yash'urun, hali ya kuwa wao hawaoni. Kwa aljunub au aljanaba bimaana albu'du, aljanaba bimaana albu'du. Wastilaha na istilah, istilah inzalu almaniyi, inzalu almaniyi au ittiqa'u alkhitanaini. Inzalu almani ni kuteremsha manii, ni kuteremsha manii. Na hii ndiyo sawa, kwa sababu inzal ni masdari ya anzala yunzilu inzala. Anzala manake mtu kafanya kitendo, ameteremsha. Tofauti na nazala. Nazala ameteremka, kuteremka wenyewe. Kwa hakusema yeye nuzulu, kwa sababu nazala yanzilu nuzula. Hakusema nuzulul mani. Hiyo nukta ikamate kwanza, nitairejea katika kuweka sawa baadhi ya masala. Taarifu haikuja nuzulu almani, kuteremka manii. Tukisema nuzulu manake imeteremka wenyewe.
Si kwa sababu ya mtu kufanya kitu fulani. Sawa? Yeye kasema inzalul manii, kuteremsha manii, maji ya uzazi, au ittiqa'u alkhitanaini, au kukutanisha alkhitanaini, vinavyotahiriwa viwili. So mwanamme kisheria anatahiriwa kulipokuwa kwa wajibu. Wajib mwanamme afanyiwe khitan au atahiriwe, kwa lugha ya Kiswahili kutahiriwa. Tunasema kufanyiwa dawa, au sifanyiwa dawa au kushikwa kitako, au kadhalika. Na mwanamke ni mustahab, sio wajib, na si kwa utaratibu ule wa kukeketa wafanyavyo baadhi ya watu. Kuna utaratibu wake. Kwenye Al-Fiqh al-Muyassar imeelezewa mawdhi'ul khitan kwa mwanamke ni sehemu ya juu kabisa katika tupu yake ambayo iko mithili ya ile tunaita kwa jogoo, inaitwaje ile upanga wa jogoo, mithili ile ameelezea katika Al-Fiqh al-Muyassar. Ni mustahab, sio wajibu. Kwa mwanamume ni wajibu. Kwa viwili hili likikutana baina ya kinachotahiriwa kwa mwanamume na kwa mwanamke, na kusudiwa tupu mbili, kukutanisha tupu mbili, tupu ya mwanamume na tupu ya mwanamke, zikikutana basi mtu huyo au watu hao watakuwa na janaba. Inzalul manii wa alittiqa'ul khitanain, kuteremka au kuteremsha manii na kukutanisha baina ya tupu mbili. Taarifu hii ameitaja huyo huyo al-Imam al-Munawi, kadhalika al-Imam Ibn al-Athir katika An-Nihaya. Al-Imam Ibn al-Athir katika An-Nihaya ameitaja taarifu hii, inzalul mani au ittiqa'ul khitanain. Kadhalika huyu tuliye naye Al-Sheikh Saadi rahimahullahu ta'ala aliposema wahia alhamza inzalul mani biwat'in au ghairihi, kisha akasema alba au biltiqa'il khitanaini. Hiyo ndio maana ya janaba. Kwa tusemi mtu ana janaba mpaka mawili haya yathibiti. Yakithibiti mawili haya atawajibika kuoga. Yajibu al-ghusl, atawajibika kuoga. Kuna nambari moja chini ameandika qala wasumiyat, na imeitwa aljanaba bidhalika, kwa jina hilo aljanaba, lianna aljunuba, kwa sababu aljunub ni ismu fa'ili yake mwenye janaba, kutumika hili kwa mufrad, kadhalika kwa muthanna na jamu aljunub. Lianna aljunuba, kwa sababu mwenye janaba, kaannahu, kana kwamba yeye yatajannabu, anajiweka mbali, yatajannabu, anajiweka mbali ashyaa, kutokana na vitu, la yatajannabuha ghairuhu, hajiweki mbali navyo mwingine asiyekuwa na janaba. Ndio maana ikaitwa aljanaba kwa lugha albu'du. Tuko pamoja? Hujiweka mbali yule mwenye janaba na vitu fulani, kwa maana haramu kuvifanya mwenye janaba vitu hivyo ambavyo si haramu kwa mwingine. Ndio maana akaitwa aljunub au ikaitwa aljanaba. Kisha kataja hapa yatajannabu almasajida, anajiweka mbali na misikiti. Kataja yeye huyo aliyetoa taaliq, lakini pia inahitaji maelezo hii. Kadhalika yatajannabu alqur'ana, anajiweka mbali na Qur'ani, pia inahitaji maelezo ya kiutafiti wa kielimu ambao wamefanya ahlul ilm.
Wayatajannabu massa almushafi, almushaf na sio almashaf. Baadhi ya watu husema almashaf, katika lugha ya Kiarabu huitwa almushaf ukiwa mmoja, ikiwa jamu ndo almasahifu. Wayatajannabu massa almushafi, na anajiweka mbali vile vile kushika msahafu mwenye janaba, pia fihi nadhar, yahitaji maelezo. Falidhalika summiya junuba, na kwa ajili hiyo huitwa junuba. Yeye ameonelea hayo, akataja haya, ndio anajiweka mbali nayo, lakini aslan yatajannabu an salati shar'a. Hii ndiyo kauli ambayo tutasimamia, kujiweka mbali na swala. Haya mengine yatahitaji maelezo. Haya, kisha naeleza kabisa kuhusu al-khitanain, kutoa kwa maelezo li hadithi. Kuna maelezo mengine hapa. Walidhalika summiya junuban, qala ta'ala wa in kuntum junuba, na ikiwa nyinyi mna janaba. Kalimatu junubi, neno junub tutlaqu ala alwahidi wal jamaa, hutumika kwa mmoja na wengi. Fayuqalu haulai junub, haulai junubun, hawa ni wenye janaba. Wa yuqalu hadha junubun, huyu ni mwenye janaba. Yote mbili inatumika. Wal khitanain, alittiqa'u al-khitanain, iltiqa'u al-khitanain, katika maelezo kunasema li hadithi idha iltaqa al-khitanani wajaba al-ghusl, zinapokutana tupu mbili imewajibika kuoga. Turudi juu sasa. Aliposema inzalu almanii biwat'in au ghairihi, kuteremka manii biwat'in. Alwat'u, neno asli alwat'u ni kukanyaga hatua, lakini tumika alwat'u kwa maana ya jimaa, kwa tendo la ndoa. Inzalu almanii biwat'in, kuteremsha manii kwa sababu ya tendo la ndoa, au ghairihi, au sababu nyingine isiyokuwa hiyo. Inawezekana ikawa tendo la ndoa au ikawa sio tendo la ndoa, kwa sababu wanataja wanawachuoni sababu kuu za kuteremka manii ni tatu. Ya kwanza ametaja sababu kuu ni nne, wengine wakasema tatu. Ya kwanza ametaja shekhe inzalul manii biwat'in. Sababu ya kwanza alwat'u, bimaana aljimaa, ndio mtu huteremsha manii, huteremsha manii kwa tendo la ndoa. Sababu ya pili alihtilam, kuota, pia nayo ni sababu ya kuyateremsha manii, alihtilam. Je, alihtilam ateremsha mwenyewe mtu? Tutatoa maelezo. Kadhalika maradhun, maradhi. Kadhalika ibradatun. Ibradatun wanataja ahlul ilm bardul jawfi, mtu akawa na baridi ya ndani ya mwili wake. Ikiwa baridi ndio mwingine huteremka manii. Na katika maradhun inaingia vile vile hofu, tunapokuwa na wasiwasi, pia baadhi ya watu hupatwa na hizo hali, na hiyo ni waqi kwa baadhi ya watu, kwa sababu ni nne kwa tatu, kwa sababu katika maradhun wengine wakaingiza ibradatun. Alwatu walihtilamu walmarad au wa ibradatu. Katika upande wa biwat'i, inzalu almanii biwat'i, hapa ittafaqa ahlul ilm, wamekubaliana wanawachuoni juu ya Kuteremka kwake manii katika hali ya alwatu yawajibisha kuoga, na ushahidi wa hiyo ni hadithi hii iliyokuja, idha iltaqal khitanani wajaba alghusl, tunapokutana tupu mbili imewajibika kuoga. Kwa hiyo ni jimaa, tawajibika kuoga kwa huyo ambaye au hao ambao wamekutanisha tupu mbili. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika Ash-Sharh al-Mumti', idha kharaja al-mani fi al-yaqadha difqan biladha fa inna al-ghusla wajibun, yanapotoka manii katika hali ya kutokulala, si katika usingizi tena, difqan, kwa utokaji wake wa kuchupa, biladhatin, kwa ladha, kwa maana yataladhadhu sahib, hupata ladha yule anayetoa manii. Fa innal ghusla wajibun, kuoga ni wajibu kwake yeye, la mahala, hakuna kinyume chake katika hili. Nukta ya pili, au ghairihi, alipotaja au ghairihi inaingia alihtilam, kuota. Je, kunawajibisha au hakuwajibishi? Alihtilam ina wajhu. Kuna aliyeota kisha akaamka asubuhi hajaona manii, lakini kaota anafanya tendo la ndoa. Sawa? Nafikiri tunafahamiana kwa sababu sote tuko na umri ambao tayari ameshapitia haya. Anaota lakini anaamka asubuhi haoni balal, unyevu unyevu haoni. Na kuna hali ya kuota na kuona, hii ni hali ya pili. Na kuna hali hujaota chochote lakini umeamka asubuhi wajiona umechafuka. Kwa kuna hali tatu, zote zinaitwa alihtilam. Imma umeota unakumbuka ulichoota na umeona albalal, unyevu unyevu. Kuna ikhtilafu za wanachuoni katika hii albalal, imma ni almadhi au almani, lakini wewe utahakikisha tu, utayakinisha kwamba hii ni sifa ya kadha, hii ni sifa ya kadha. Hii ni hali ya kwanza, umeota na umeona albalal. Hali ya pili, umeota lakini hujaona unyevu unyevu. Na hali ya tatu, umeona unyevu unyevu pasina kukumbuka nini ulichokiota. Qala ahlul ilm, man ihtalama yajibu alghusl idha ra'at alma, atakayeota anawajibika kukoga janaba, kwa maana yeye ni junub sasa, lakini pale atakapoyaona maji, kwa maana albalal, atakapoona manii ameota, kisha ameona maji ya manii katika kivazi chake au mwili wake, albalal, au sehemu aliyolalia albalal, huyu atawajibika kuoga. Na wakastadili katika hilo hadithi ya Ummu Sulaim radhiyallahu anha, ambayo alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza swali kuhusiana na kadhia hizi, kwamba inna Allaha la yastahi min alhaqi. Akatanguliza maneno hayo kusudi, kwa sababu anayoulizia ni masala ya aibu. Allah haoni haya katika haki. Akamuuliza halil mar'a au hal ala almar'a, je, yawajibika juu ya mwanamke min ghusli, kuoga, idha hiya ihtalamat, atakapokuwa ameota. Yeye ameulizia kuhusu mwanamke, lakini inapokuja hukumu inabeba watu wote isipokuwa itakapokuwa imewavua watu fulani. Hal ala almar'ati min ghuslin idha hiya ihtalamat, je, ni wajibu kwa mwanamke kuoga pale atakapokuwa ameota? Ambao mwanamke pia huwa anaota katika hili, lakini sio taghlibu kama mwanamume. Faqala na'am, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, ndiyo. Idha ra'atil ma, sharti akaweka ikiwa ataona maji. Rahu al-Bukhari wa Muslim. Ikiwa ataona maji itawajibika kuoga. Wanakala al-ijma', na amenukuu ijma' kwamba ajma'a ahlul ilmi ala wujubi al-ghusli man ihtalamat wa ra'at al-ma, ni wajib kuoga atakayeota na akaona maji. Amenukuu al-ijma' al-Imam Ibn Hazmi, kadhalika al-Imam Ibn Abd al-Barri katika at-Tamhid, kadhalika al-Imam Ibn Qudama katika al-Mughni, kadhalika al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika al-Majmu', kadhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Sharh al-Umdah. Hao wote wamenukuu al-ijma' juu ya wajib wa atakayeota na akaona unyevu unyevu albalal, na akathibitisha kwamba haya ni manii, huyo anawajibika kuoga. Huyu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili, man ihtalama wa lam yunzil, aliyeota na hakuteremsha, lam yara shay'a, hakuona chochote, lakini kumbukumbu yake aliota usiku au mchana, lakini alipoamka hakuona chochote kwake yeye, atakoga huyo au hakogi? Qala ahlul ilm fala ghusla, hana wajibu wa kuoga mtu huyo biittifaqi almadhahib alfiqhiyyah alarba'a, kwa mawafikiano ya madhehebu manne ya fiqhi, kwa maana inda alhanafiyya walmalikiyya washafi'iyya walhanabila, kulluhum, wote hawa yarawna annahu la ghusla liman ihtalama wa lam yara shay'a, hakuna wajibu wa kuoga ikiwa mtu huyo hakuona chochote. Biittifaq. Wanaqala al-ijma', na amenukuu al-ijma' al-Imam Ibn al-Mundhiri rahimahullah ta'ala katika kitabu chake al-Ijma'. Anasema al-Imam Ibn al-Mundhir, Abu Bakar ibn al-Mundhir, ajma'u, wamekubaliana wana wachuoni, ala anna ar-rajula, kwamba mtu idha raa fi manamihi annahu ihtalama au jamaa, atakapoona mtu usingizini mwake ameota au amefanya jimaa, walam yajid balala, wala hakuona unyevu unyevu baada ya kuamka, alla ghusla alayhi, hakuna kuoga juu yake. Alla ghusla alayhi, hakuna kuoga juu yake, kwenye al-ijma'. Kadhalika Ibn Abd al-Barr amenukuu mithili ya maneno haya katika at-Tamhid, kadhalika al-Imam an-Nawawi katika Sharh Muslim, na al-Imam Ibn Hajar katika Fath al-Bari pia ameweka al-ijma' juu ya kutokuoga aliyeota lakini hakuona chochote. Huyu ni mtu wa pili. Wa thalitha, na mtu wa tatu, Man raa maniya wa lam yatadhakkar ihtilama, aliyeona manii na wala hakumbuki alichoona katika usingizi wake au alichoota. Man raa maniyan wa lam yatadhakkar ihtilama, ambaye wanawachuoni wanasema mtu pekee huyu ambaye hapapatikani inzali katika kuota, panapatikana nuzuli, sababu yeye sio ambaye analiitia hili yenyewe daje. Qala ahlul ilm yajibu alayhi alghusl, ni wajib juu yake kuoga. Wa hadha biittifaqi almadhahib alarba'a, na hili kwa makubaliano na mawafikiano ya madhahibu alfiqhiyatu alarba'a, madhehebu manne ya kifiqhi wamekubaliana kwamba atakayeona manii lakini hakukumbuka yeye juu ya ndoto, yeye ataoga, kwa hadithi imetangulia Ummu Sulaim tumeliposema idha ra'atil ma, atakapoona maji, kiona maji wajaba alghusl, imewajibika kuoga. Hii ni kwa upande wa alihtilam.